Ndugu zangu katika iman, innal imana, hakika ya iman, la yunalu bilghina waljahi walquwa, haipatikani kwa kupitia utajiri au kwa kupitia cheo au kwa kupitia uwezo au nguvu. Imani hainunuliwi ya kwamba eti mimi nataka imani basi kwa kupitia cheo na utajiri wako na nguvu zako ulizokuwa nazo uende ukainunue imani. Hapana, haipo hivyo. Wa inna nnasa fi naili limani au lhirmani minhu sawasiyatun, na hakika ya watu kuipata ile imani au kuikosa ile imani, hii ni sawa sawa kwa mwanadamu, awe tajiri awe masikini. Faman ataa rasula ihtada, yule ambaye atamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ameongoka. Waman asahu wa anadahu dhalla wa ghawa, lakini yule ambaye atamuasi Mtume na akafanya inadi katika kumuasi Mtume, dhalla wa ghawa, mtu huyo amepotea na amevuka mipaka. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna dhanna, hakika ya dhana, bi anna al-akhirata tu'khadhu kama tu'khadhu dunya, kwamba hii akhera inapatikana kama mtu anavyopata kwenye dunia, inatafutwa kama mtu anavyotafuta kwenye dunia. Hadha dhannu khata, hii ni dhana ya makosa. Kuna baadhi ya watu wako na imani hiyo, kuitafuta akhera anaimaanisha ni sawasawa na kuitafuta dunia. Hapana, Allah jalla fi ula hajaweka hivyo. Fadunya tunalu bilhalali walharam, dunia ukiitaka kwa kupitia mambo ya halali utaipata, na kwa kupitia mambo ya haramu pia utaipata. Wabisidki walkadhibi, na dunia inapatikana kwa kuzungumza ukweli, inapatikana kwa kuzungumza uongo. Wabilimani wabilkufri, na dunia vile vile inapatikaniwa kwa mtu kuwa na imani na kuwa ni kafiri vile vile. Liannaha daru bala'in yumtahanu fiha alibad, kwa sababu ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni ya majaribu, ni ya mitihani, anamtahini kila kiumbe chake mwanadamu. Na kweli ukitaka kufanya biashara ya halali, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa dunia. Ukitaka kufanya biashara ya haramu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa dunia kwa kupitia ile ile haramu ambayo kwamba unayoifanya. Leo ni wangapi ambao wamejaribu kuitafuta dunia kwa riziki ya halali wakaona wanachelewa, ikafikia mahala kwenda kujiingiza katika sehemu ambayo sio sehemu ambayo ya kutaka utajiri kwa haraka, sehemu ambayo ni ya ukafiri. Mtu akaenda kuingia kwenye Freemason. Nini anaingia mpaka aingie katika sehemu hii? Ni kwa sababu ya dunia ambayo anayoitafuta. Yuko tayari kumuua baba yake, yuko tayari kumuondoa mama yake duniani, yuko tayari kumuondoa mke wake, yuko tayari kumuondoa mwanawe, yuko tayari kumuondoa ndugu yake. Kwa sababu gani? Anahitaji hii dunia. Na kweli baada ya kuingia mahala pale, anakwenda anafanikiwa, anaipata dunia. Kwa hiyo ukiangalia dunia kwa mambo ya halali unaipata na kwa mambo ya haramu unaipata, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo itakwenda kujulikana mbivu na mbichi. Yule aloichuma kwa kupitia haramu, yule aloichuma kwa kupitia halali, watawekwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na yale aliyoyafanya katika hii dunia. Wa amma al-akhirah, ama jambo la akhira, fahiya darul jaza, hii ni sehemu ya malipo. Kila mmoja atakwenda kulipwa na Allah. Fala yunalu naimuha illa bilhalali wasidqi wal iman, neema ya akhira haipatikaniwi isipokuwa kwa mambo ya halali na kuzungumza ukweli na mambo ya imani. Hiyo ndio akhira. Usidanganyike kwa yale ambayo unayoyafanya ya haramu, alafu baadaye kwa kupitia haramu uje eti usafishe kile cha haramu kiwe cha halali. Hata siku moja. Naweza kutoa mfano. Yawezekana ikawa mtu maisha yamempiga. Baada ya kumpiga yale maisha akaona ya kwamba hapana, kwa nini mimi niteseke? Kwa nini mimi nihangaike wakati kuna shortcut ya kuitafuta dunia?
Akaamua kwenda kujiingiza kwenye masala ambayo ni mabaya. Mfano, ameamua kuuza unga. Unga vijana wanaitumia hali hii kupata hela kwa haraka. Anauza unga, baada ya muda mchache tunamuona yule mtu amekuwa tajiri, amekuwa milionea, amekuwa bilionea. Baada ya hapo kasumba na fikra potofu na mbovu aliyokuwa nayo inampelekea kumtuma zile pesa ili ziwe safi, wacha nijenge msikiti, alafu watu waswali ndani ya msikiti ule. Kadiri watu wanavyoswali, hii mali yangu inasafishika kwa kupitia watu kuswali kwenye msikiti ule. Huu ni upumbavu na ujinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii ni sawasawa na mtu ambaye aliyechukua nguo ambayo ni chafu akaenda kuifua kwa kupitia mkojo ambao ni najisi. Kwenye fikra anajua ya kwamba haya ni maji nasafishia nguo, lakini yale si maji, ule ni mkojo. Kwa hiyo nguo ile aliyochukua akaenda kuifua katika mkojo, anazidi kuipakaza najisi. Sasa yule aliyejenga msikiti anazidi kupata madhambi kwa watu wanavyoswali mahala pale, lakini wale wanaoswali ndani ya msikiti ule wanapata thawabu, yeye anakusanya madhambi, jiko linamsubiri. Kwa hiyo hii ni fikra mbovu. Yote hii ni kwa sababu watu wanaogopa ufukara na umasikini. Wakati mmoja namsikia bwana mmoja akisema kuzaliwa maskini sio makosa, lakini kufa masikini ndio makosa. Subhanallah. Kuzaliwa maskini sio makosa, lakini kufa masikini ndio makosa. Maana yake anamaanisha wewe ukifa masikini ni mpumbavu, ni mjinga, kwa sababu kwenye hii dunia kuna kila aina ya mbinu na njia inaweza kukufanya ukatoka kwenye ufukara na umasikini, njia ambazo ni za haramu waingia tupita, maadamu unataka utajiri, za halali changanya. Haya ni makosa. Kuna mshairi mmoja anasema, qala al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i anasema, fakaifa takhafu al-faqra wallahu razika, vipi unauogopa ufukara na umasikini wakati mwenye kutoa riziki ni Allah. Fakad razaka at-tayra walhuta fil bahri, tayari Allah amempa riziki yule ndege na samaki ambaye yuko ndani ya bahari. Waman dhanna anna rizqa yati biquwa, yule ambaye anadhani hii riziki inatafutwa kwa nguvu, kwa mabavu, uwa, piga, nyang'anya upate riziki. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a nisri, wale ndege wadogo wasingepata riziki, wasingekula chochote, wala wale wadudu ambao wapo kwenye magamba ya miti wasingekula chochote. Wapenzi katika imani, ufukara, umaskini na utajiri, yote hii ni mitihani kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Ukiwa fukara na masikini, usikae ukalia saa zote ukalalamika, kwa nini Mwenyezi Mungu kunipa? Kwa nini Allah umpe yule? Yule unampa ana nini? Au mimi nimekosa nini mpaka usinipe? Usiwe na hali hii. Kwa sababu gani? Itakupelekea kwenye kukufuru. Rudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waangalie wale ambao ni wa chini yako, usiwaangalie wale wa juu yako. Kwa sababu gani? Ukilifanya la kuwaangalia wa juu yako ukakosa kuwaangalia wa chini yako, itakupelekea kudharau neema uliopewa na Allah.